Yaani ukiamka asubuhi huoni tawi la mti jamani. Lakini huku unaamka ni kijani hivi. Yaani unajua mpaka mtu, yaani unajua rangi ya kijani na kufanya kuwa mtu na amani. Mpaka wewe ukiamka unakutana mlima sasa kaki wilaya nzima. Lakini huku ni kijani. Kwa hiyo yatupasa sana tutunze vyanzo vyetu vya maji. Na bahati mbaya kwenye suala hili huwa ninakuwa mkali sana. Kuna watu nisikia wanateta, alikuja DC wetu mpole, nikasema mayo. Hawajaribu vyanzo vya maji hao. Yeah. Kwa hiyo tutunze vyanzo vya maji. Tukitunza vyanzo vyetu vya maji, lakini pia na kuhifadhi miundombinu yetu. Muda wake ni mrefu, na kusema hiki chanzo cha maji tunategemea kidumu kwa miaka 30. Sasa tusipokitunza kile chanzo cha maji, ile fedha kuja kurekebisha itakiwa iende ikaweke sehemu nyingine. Kwa hiyo tutajikuta hatufikii malengo ya kukamilisha miradi ya maji. Ni kwa sababu hatutunzi vyanzo vya maji. Hivyo tunatakiwa kutunza vyanzo vya maji, lakini pia kutunza miundombinu ya maji. Ndugu zetu, watu wanahujumu tu. Hawamtaki tu meneja wanakukomesha. Wanaenda kukatakata mabomba kule. Ingiza vigogo kwenye maji kwa maji. Yaani mpaka ukapata, kumbuka kama maji yanatoka wapi? Milimani. Mpaka uanze kupita ukajue ni wapi. Itekta mkono tukaenda zile siku ngapi, kama siku 4 5, maji hakuna. Mwenge unakuja kama ambapo utakuja hapa. Tunaangalia na usoni, kama tutanie tutajaza na maboza kwenye matenki, tuna supply kwanza. Mwenge ufungue. Kweli mwenge ukafungua, ukaenda kwa. Si unajua wale wanaenda kusemelea. Hao maji wamejaa. Ehe, akaleta joo ATC. Hapo dika na maji wiki yako safi kabisa. Kwetu huku havitakuwepo. Lakini pia natumai sana waheshimiwa madiwani wangu tutakuwa tunashirikiana katika hili. Kwenye maji waga, ukiona mtu anaharibu chanzo cha maji miundombinu pale tunasema tunaweka siasa kando. Wewe unanitonya tu DC. Kuna wananchi wangu pale wamefanya ndivyo sivyo. Nakwambia wewe safiri diwani, niachie mimi hapa. Ananipigia kura zangu, lakini kuonyesha kwamba wewe siasa yako inaenda vizuri, lakini huku na nini? Basi vizuri. Mimi nitakutengenezea mazingira mazuri na kuja pale na wewe ukija tena nakwambia sema tu vizuri. Yaani DC na hata kaa hapa. Mimi mwenyewe unanichoka. Ukikomaa sana diwani kusema tunamnyima kura. Si mmeona jamani? Kwa hiyo lazima kura za waheshimiwa madiwani wangu zijae, lakini lazima miundombinu na maji yafanyaje yawepo na endelee kuwepo, tuwe tuna vyanzo endelevu. Hili ndio ninaloweza kusema tunatakiwa kushirikiana namna hiyo na wataalamu wetu. Lakini niombe sana sana sana.